E bwana Emmanuel, ilikuwaje wewe ukampata Milka? Nini kilikukutanisha na Milka?
Ilikuwa ni 2018. Nilipopata ajira pale
Pale Magomeni Hospital hapo.
Lakini mimi ndio wa kwanza kutangulia pale. Then nikashangaa maabara akiwepo lab manager hawa wakubwa. Sasa Magomeni ilipo kuna upande wa kupita kwa nyuma, nadhani madaktari wataelewa. Kwa hiyo nikiwa nikifika nikipita kwenye kioo nasema mbona kuna mgeni ameajiriwa maabara na sijui. Kwa hiyo nikafika nikamuuliza lab manager pale, akaniambia au nikafika hapa ameajiriwa hapa. Basi nikamuuliza kwa neno la kwanza, una kiu? Akaniambia nina kiu. Nikaenda kamnunulia soda kwa mama soda kwa.
Yaani wewe ulimuona mara ya kwanza pale labu pale, lakini pale laboratory ukaojaelewa huyu mbona mpya?
Ndio.
Ukamfuata lab manager, bwana kuna dada namuona pale ajira mpya? Akwambia ndio.
Akaniambia ndio, nikamletea Pepsi.
Kwa hiyo ulipomuuliza ana kiu akasema ndio.
Ndio.
Ukaondoka zako pale mtaalamu ukaenda kununua Pepsi. Sasa ulijuaje anapenda Pepsi?
Kwa hiyo kiukweli ndo hapo sasa moyo unavoleta vitu hivyo. Kwa hiyo nikaleta akaipokea. Baadaye
Ya baridi.
Sasa baadaye ili niweze kupata nafasi ya kuongea naye vizuri, nikajifanya ninaumwa.
We. Ehe, ukajigeuza mgonjwa sasa, daktari ukawa mgonjwa.
Nilipofika daktari, si daktari nani, akaniambia lakini waga tuna utaratibu japokuwa sio mzuri. Nikaenda moja kwa moja. Nasema tumpime kitu fulani kitu fulani kitu fulani. Kwa hiyo kutokana na staff akanielewa. Ila mwenzangu akaongeza vipimo vingine vya ziada ambao sijajua.
Bila shaka Milka akapima na damu kubwa.
Kwa basi mimi na mimi nilipogundua nikaona aha, kumbe lengo langu nikikaza hapa ninafanikiwa. Kwa hiyo nikimuuliza maswali topic ikaanza, kwa nini umenipima hiki na hiki? Topic ikaanza hapo hapo kwamba dhumuni lake ni nini na nikafanikiwa.
Makofi kwao, makofi kwao. E bwana Milka, kama hata hii bwana Milka. Katika vipimo ambavyo ulipima vipi? Ulipima na damu kubwa, ulichungulia kidogo? Anasema ulipima vipimo vingi hata ambavyo alikuwa hajauliza. Kweli? Mrs. Pepsi wewe. Nini kilikufanya ukajikuta kwamba huyu kijana unaona anafaa kuwa kijana wa maisha yako?
Ni comfortability. Yeah, I'm just comfortable with him. Bas, and I love him.
Wow. Yes. Hebu sogea naye mbele, umkumbatie mbele ya mashemeji hapa. Mkumbatie kwanza. Hey.
Huyu hapa huyu.
Huyu hapa huyu.
Ananipenda. Sijarogwa ndugu yenu.
Ni mahaba tu.
Mapenzi nayopatiwa.
Yani.
Mwana kanipa kisamvu. Kipapatilo nyama ya njiwa.
Waonyeshe.
Huyu hapa huyu. Nampenda.
Muonyeshe tena.
Huyu hapa huyu.
Ati nini?
Ananipenda.
Hey.
Sheba.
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 Shebaba.
Sheba.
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 Shebaba.
Sheba.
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 Emmanuel Kamata wa kwako huyo.
Chuki mkichukia hamtushurishi.
Asante sana, asante sana. We dada mpambe wewe.
Tiriri, tiriri.
Aya, asanteni sana Magomeni. Tumemaliza? Tumekabidhi zawadi. Asanteni sana Magomeni. Thank you. Bye bye.
MC Kato Kisha baby.